Je, wafahamu namba ngapi za kupigia ama za kupiga unapokuwa na dharura? Kwenye makala ya Mwanamke Ngangari wiki hii, mwanahabari Sycilia Wakesho alikutana na Bi Fanis Lisiagale ambaye atasalia kwenye kumbukumbu za historia ya Kenya kwa kuvumbua nambari maalum, ukipenda hotline, ambayo waathiriwa wa dhuluma za kijinsia wanaweza wakapiga ili kupata usaidizi wa haraka.
Fanis Lisiagale yuko kwenye mojawapo ya warsha za kuwahamasisha wananchi kuhusu jinsi ya kupata usaidizi iwapo watajipata kwenye kisirani cha dhuluma za kimapenzi. Ushawishi alioanza baada ya machafuko ya mwaka 2007 na 8 ambapo waathiriwa wengi wa dhuluma za kijinsia walikosa pa kukimbilia. Alipokuwa kwenye pilkapilka za kuwahudumia baadhi ya waathiriwa waliokuwa kambini, wito ukagonga hodi. Nambari yake ya mawasiliano aliyoitoa kwa mahojiano na wanahabari kwenye kambi hiyo ikawa kama ya umma.
Ndiposa nikachukua hatua ya kwenda kwa shirika hili ambalo linajulikana kama CAK, formerly CCK. Waliweza kunipatia haraka ile namba fupi, short code 1195. Wakaandikia mashirika haya yote ambayo yanapeana huduma ya simu ya runinga, Safaricom na wengine. Wakawaambia kwamba tafadhali muone kwamba huduma huu umewezeshwa kwa ajili ya wateja wenu.
Japo ilikuwa vigumu kwa wengi kutumia nambari hiyo, Fanisi ambaye ni mshauri nasaha hakukata tamaa.
I say a big no to FGM.
Sio ukeketaji, ulawiti au hata mizozo majumbani. Safari ya kupigana na vita dhidi ya dhuluma za kijinsia haijakuwa rahisi.
Kulikuwa na wamama Kenyatta National Hospital wamekwama hospitalini baada ya kujifungua, na walikuwa kule kwa miezi zaidi ya 4, watoto wachanga, lakini kukawa na mmoja mtoto yule akawa amefariki kwa bahati mbaya wakati mama alikuwa anajifungua. Na nilipoona runinga imeangaza mambo haya, nikaona ni aibu sana kwa nchi yetu. Na hapo ndipo tulianza sana huduma kwa kina mama.
Sasa nambari hiyo imekita mizizi kote nchini. Afisini wafanyakazi wamo mbioni kupokea malalamishi ya waathiriwa. Lakini Fanisi ambaye pia ameshinda tuzo mbalimbali kwa utendakazi wake anasema hakutaraji wangepiga hatua kiasi hiki.
Pongezi yangu inaenda sana kwa Cabinet Secretary wa ministry hii na PS, the Principal Secretary. She has worked very hard kuona kwamba nambari hii inakaa sawasawa pamoja na serikali, karibu na serikali. Na kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba hata ameweza kutupatia nyumba mahali ambako tunaweza kufanyia kazi hii. Maanake tumekuwa tukifanyia, naweza kusema mtaani. Tumeifanyia mtaani, na nitakwambia mtaani wapi? Eastlands.
Kila kukicha, kila dakika, saa 24, Wakenya takriban 8,000 hupiga simu zao kwenye nambari 1195 kuripoti visa vya dhuluma za kimapenzi ambavyo mara nyingi hukosa haki kufuatia ukosefu wa ushahidi, idadi ambayo kwa sasa inatarajiwa kwenda juu. Nambari hii sasa ni miongoni mwa mradi kati ya serikali ya Kenya, Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika utakaozinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta Jumatano wiki ijayo, kitengo ambacho sasa kitakuwa chini ya Wizara ya Masuala ya Vijana na Jinsia. Sycilia Wakesho, KTN Leo Wikendi, makala ya Mwanamke Ngangari.